Ikiwa kampeni za uchaguzi za vyama vya siasa zinaanza kufikia mwishoni, kumeanza kujitokeza kwa vitendo vya kuhatarisha uvunjifu wa amani kisiwani Pemba. Akizungumza katika mkutano wa kampeni jimbo la Ziwani, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Hemed Suleiman, amewataka wananchi kuwa watulivu kutokana na vitendo vinavyoanza kujitokeza katika mkoa wake ambavyo vimetokea hivi karibuni, kama hapa anavyosema.
Umehusika, mimi nakushauri bora kajisalimishe kabisa kule. Kajisalimishe kabisa kule, tutakusamehe. Tukikukamata sisi, hey, shughuli si ndogo kabisa. Na kuombeni sana wananchi wa Ziwani, tuendelee kuvumilia, tuendelee kutunza amani na utulivu. Uchaguzi utamaliza salama, hakuna haja ya kuwa na hofu. Watu wanawatia hofu watu, watu watapigwa, watu hapigwi mtu hapa. Hakuna mtu atapigwa, hakuna mtu. Kwa nini upigwe? Serikali gani inakwenda kupiga wananchi wake? Serikali gani inapiga wananchi wake? Wanafanya vurugu huko halafu wanasukumia serikali. Kazi yetu sisi ni kulinda usalama wa wananchi wote, na hasa tunaheshimu sana kina mama na watoto. Pakitokea vurugu nyinyi hamna pa kwenda. Wale wengine wanakimbilia shimoni. Mama yangu anakimbilia shimoni, wale wanakaa miaka miwili, hata hizo haki zenu hamzipati. CCM oye! Sasa inakuwa hatari saa zote kuchemsha maji ya moto. CCM oye!
Naye katibu wa CCM mkoa wa Kusini Pemba, Mohamed Ali, amewanadi wagombea wa nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani katika jimbo hilo, na amewaasa vijana kuacha kutumiwa kwa kufanya fujo na badala yake kuitunza amani kama anavyosema.
Tumeona vita vya Uhud, vita vya Handaki, vyote watu wameokota ngawira na wamechukua na masuria. CCM oye! Vijana wa CCM jitokezeni mukafanye nusra kwa yule binti kule. Mmenielewa jamani? Na yoyote anayeshawishiwa ajue akishafanya jambo likimkuta hata kuja Maalim Seif. Na juzi Maalim Seif alisema huyo si wao kabisa, kama nilivyowaambia. Alishawishi yeye, lilipomkuta likawa lake peke yake. CCM oye! Tuondoke hapa tukiwa na jambo moja kubwa la kutunza amani yetu.
Kwa upande wake, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ziwani wa CUF na sasa ni mgombea wa ubunge CCM jimbo hilo, Hemedi Juma Ngwali, pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa jimbo hilo CCM Suleimani Makame ambaye na sasa anagombea nafasi hiyo, walikuwa na haya kwa wananchi waliojitokeza katika mkutano huo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar tayari wamekwisha kuingia mkataba na benki ya kusaidia Afrika ya Badea kwa ajili ya barabara ya Njia Kongwe. Makubaliano hayo yamefikiwa mwishoni mwa mwaka uliomalizika, na serikali tayari imekwisha kubaliana na mkopo wa bilioni 26 kutoka Wete Chake. Kwa hivyo wakati wowote, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukwambia kwamba barabara hii ya Wete Chake itatengenezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii sio tu Badea peke yake, lakini na Saudi Fund. Saudi Fund wamekubali kuungana na Badea kuwasaidia wananchi wa Pemba katika barabara hii.
Barabara hii itatengenezwa kwa kiwango cha lami kuanzia kule Meli Tano mpaka Wete. Mtakaoathirika na mtakaofaidika ni nyinyi wananchi wa Ziwani, kwa sababu ndio wenye nyumba hapa na mtalipwa nyumba zenu. Leo unavunjwa kijumba kidogo, unapata pesa za kujenga nyumba kubwa. CCM oye! Lakini katika mwaka hii mitano inayokuja, mkiendelea kutuchagua, tutawaimarishia wavuvi wa kule pembeni ambao wako katika sheria Ziwani kuwapatia vifaa. Lakini pia vile vile suala zima la kituo cha afya pale, kituo chetu cha kwa ajili ya Ziwani wanaokwenda kujifungua, kile kituo ni kituo cha daraja la kwanza. Tutahakikisha kituo kile tumekitia uzio na pia kimekuwa kituo cha daraja la pili, kina mama watajifungua pale kwenye kituo cha afya Ziwani.
Nao wagombea udiwani katika jimbo hilo la Ziwani wameelezea mikakati yao watakayoifanya watakapoingia madarakani pamoja na kuomba kura kwa wananchi.
Pili, nimesimama hapa mimi kwa kuomba kura leo kwenu. Namwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli. Pili, namwombea kura Rais Mheshimiwa mtarajiwa Rais wa Zanzibar ndugu Mwinyi. Tatu, namwombea kura ndugu yangu kipenzi changu ambaye ni mtu wa watu Mheshimiwa Dedi. Nne, namwombea kura ndugu yangu pia mwanangu Suleiman Makame Ali ili kuwa mwakilishi wa jimbo la Ziwani. Vile vile namwombea kura kipenzi changu pacha wangu ambaye nilikuwa naye kwenye baraza la madiwani kipindi kilichopita Mheshimiwa Maneno, na vile vile najiombea kura mimi mwenyewe Arafa Kassim Abasi niwe diwani wa wadi ya Ndagoni. Asanteni sana.
Kwa kweli mimi nimeshamaliza kampeni na kampeni nilizifanya wakati niko katika madaraka kwa kuwatendea wema wananchi wangu, na wao wananchi ndio wananipigia mimi kampeni kwa kupata kura zote za ndio.
Sasa unajihakikishia vipi sasa kwamba safari hii utarudi? Kwa kipi labda ambacho huenda unahisi kwamba kile ambacho nimekifanya wananchi wananiamini na nitaenda kukiongeza zaidi?
Kwanza na kuhakikishia kwa wana CCM, kwa sababu katika jimbo la Ziwani sasa hivi wana CCM ni wengi na ndio tunategemea kura zao kupelekwa na CCM, na baadhi ya vyama vya upinzani sasa hivi wamebadilika kuwa hawachagui tena chama, wanachagua mtu ambaye ataleta maendeleo.